Mpira umemalizika. Mzaramo ana maneno kweli kweli. Simba ameshinda goli 2-1 leo. Hongera kwanza kwa mchezo.
Tunashukuru kwa kushinda. Sie tumetarajia hili kwa sababu watoto walivyopata goli moja tunajua kabisa mtoto mdogo halali na hela. Ina maana nani baadaye tumempokonya hela yake, tumeamua kucheza mpira kwa sababu baada ya kutufunga tumeenda mapumziko, tulivyorudi tu kocha akampa majukumu wakili msomi, tunataka tusawazishe na tuongeze hawa watu tuwe tumewaondoa kwenye mashindano. Na kweli tulivyorudi mpira umeuona, ilikuwa mshike mshike ndege tunduni, kokote alipo tunamtafuta. Kweli tukabahatika kumfunga.
Nikunong'oneze. John Bocco leo amekuwa kama Sapong, mashabiki wenzako wanasema.
John Bocco hawezi kuitwa kila siku Boko Haram na yeye akalikubali hilo jina. John Bocco anaifanyia Simba mambo makubwa sana. John Bocco leo kashaona matokeo tushapata. Sasa na uwanja ulivyo umeuona ulivyo, na yeye katoka kwenye majeruhi. Je, iwe baada ya kidonda msumari wa moto? Mtu tushamfunga. Je, tumfunge zaidi na zaidi? Huyu sio mkosa wetu. Anayotakiwa kumfunga zaidi ni Utopolo. Tunamsubiri zile nguvu zake alizokosa leo ameziweka kupitia tarehe 8 kuja kumuua Utopolo hapa.
Ushindi wa jana, wameshinda Dar es Salaam Young Africans, wana morali kweli kweli kupambana na nyinyi tarehe 8.
Yanga jana amezulumu. Kushinda kwake ni amezulumu. Umeona kuna milioni 40, kuna ngapi na nani. Wamejitahidi tu wapate yale matokeo. Wamezulumu. Lakini sisi tunasema sijui yule wa jana hawezi kupambanishwa na leo kwa sababu jana kashinda na leo. Kwa hiyo yule aloshinda jana akutanishwe na leo. Ili mradi, kwa sababu Simba hii ni kubwa, ipo kwa ajili ya kulipa kisasi. Umeona? Alizulumiwa huyu Kagera. Kagera alivyodhulumiwa, sisi tulikuja kumlipia deni yake. Utopolo alikufa 4 hapa moja. Umeona? Alikufa 4-1. Kwa hiyo tunatamani tumlipie na yule Tanzania Prison, tumlipie deni lake. Yule amenani robo finali, tukutanishwe tena Utopolo. Baada hapo tunakuwa tushamtairi siku ya tarehe 8. Kwa hiyo tuje tena hiyo, tuje kummalizia kwenye FA.
Mzaramo, wanasema kwamba Ngariba haogopi mkojo. Huu usemi unamaanisha nini kuelekea tarehe 8?
Ngariba haogopi mkojo, ina maana
40 milioni inatosha.
Ndo tulikuwa tunaiongolea hapa. 40 tokea duru la kwanza walikuwa wanatoa hela. Hadi sasa hivi mfuko umefuja.
Wanasema kwamba msemo wa Kiswahili na wewe ni Mzaramo, Ngariba haogopi mkojo. Una maana yoyote kuelekea tarehe 8?
Kwenye kutairi huwezi kuogopa mkojo, hata unajua kabisa anaweza huyu akaurusha lakini uogopi. Ina maana kama uko mdomoni utaunywa. Hiyo ndo ngariba haogopi mkojo. Kwa hiyo ina maana kuhusiana na ngariba haogopi mkojo ndio Simba. Tarehe 8 sie Simba hatuogopi chochote. Hivyo tungeomba tu hata kwenye vilipolo vyetu vilivyobaki vile viwili wangetupenyezea hata kimoja hapa, kwa sababu Yanga hatakiwi kumkalia kambi. Utopolo tunamkalia kambi bwana. Kwa sababu sisi ni wakubwa.
Yaani kwamba
Mzalamu kasema usungu msungile mdodo, mkulu miago usunguliliana. Yaani kumchungulia umchungulie mdogo, mkubwa mwenzako ngumu kumchungulia. Sasa hii ligi tunayocheza sie wote ni wadogo. Wote ni wadogo. Nyie mnajua mimi nilishasema Simba atachukua ubingwa akiongoza juu ya pointi 10. Labda mniambie wenyewe. Sasa hivi tuna pointi 4, tuna vipolo viwili, tumemzidi Utopolo. Vile viwili tukivipiga tunakuwa tayari 10 tushaweka pembeni. Nampiga tena tarehe 8. Siku hiyo ya tarehe 8 nampiga. Nikimpiga uoni zaidi ya pointi 10. Pia niliendelea kusema kwenye hii Simba, kwenye wafungaji bora top 5 sie Simba tutatoa wachezaji watatu. Top 5 ya ufungaji bora Simba tutatoa wachezaji watatu. Top 10 tunaweza kutoa wachezaji 6 au 7 kwenye ligi hii. Mtanitafuta, mtaniambia.
Tutakutafuta kweli, na usipotuambia sijui utaambia nini watu.
Mniambie, mimi si nilisema kama Simba hajachukua ubingwa msimu huu, mimi nitaacha kuja uwanjani na sitotaka tena mambo ya mpira.
Tunabadilisha na kabila la Uzaramo.
Ai, kabila huwezi kubadilisha. Dini ndio nakuaga watu wanabadilisha. Kabila utabadilishaje bwana? Kabila litabaki hivi hivi.
Kaizer Chiefs.
Kaizer Chiefs ana kazi. Kaizer Chiefs sasa hivi ameshajifia. Ehe, kwa hiyo ina maana kwa Simba mimi na hakika huko alivyo nani wote wamechanganyikiwa. Inakuwaje? Na wanamjua huyu mwanamme nyumbani kwake kama anavyosema yeye. Nyumbani kwake hawezi kutoka. Kunu kwa kukaja kuisan miena kubuja kitali. Hapa ni nyumbani.
Kunu kwa kukaja
Wakija kuisan miena kubuja kitali.
kubuja kitana.
Yeye hapa ni nyumbani. Wakija na nguo zao kivyovyote wataondoka uchi. Kwa hiyo yeye akacheze kwake tu na uko kwake hawezi kutufanya vyovyote vile. Kwa sababu Simba hii inafanya vizuri ugenini na nyumbani.
Nikushukuru Mzaramo.
Haya, nashukuru.
Kapumzike, umefuturu?
Tayari. Sema. Sema. Umeona tumefuturu, tumewahi uwanjani. Mechi ya tarehe 8. Mbona bodi ya ligi imetukosea? Huu mwezi wa Ramadhani wamepangaje mechi saa 11?
Hawaoni kwamba watu watashinda njaa humu? Je, kuna futari ya kutosha? Kwa sababu wana Simba tutajaza uwanja wetu. Nani atakayoleta futari muda wote? Watu si watashinda njaa? Warudishe chini basi at least saa 10 au wasogeze mbele saa 1:15. Umeona, kama watarudisha saa 10, sisi ina maana tutakapocheza huku, tukitoka hapo kuna wenzetu wale wanaopuliza moto huku midevu inaungua. Umeona, ambayo Mzalamu kasema kobwina umoto midevu yokokwa. Wanapuliza moto midevu inaungua hawajui. Sasa siku hiyo tunataka tuwapeleke nje pale tukawanunulie futari ambayo wapo wale wakule wanaongea ongea sana, sijui kina Kindoki, sijui kina nani, akili mali, wamekaa midevu yao inaungua, tukawanunulie futari pale, wakimaliza hapo waondoke.
Wana Simba mbona mna hila sana?
Hila hatuna. Hii Simba unayoiona toka tumeingia kwenye mfumo, Mo amechukua hii timu. Timu haifanyi vibaya na tunajivunia kabisa. Si unamuona huyu kocha anatoa chuma anaingiza chuma, anatoa chuma anaingiza chuma. Hii ndio Simba. Ukiambiwa kubwa unatakiwa ukubali ukubwa wa Simba.
Nikushukuru Mzaramo.
Anashukuru na mimi, asante sana.
Bwana, hizo ni hisia tu za mashabiki wa Wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya mchezo wa Kagera Sugar aliyekaribishwa hapa katika dimba la Mkapa kumalizika.
Zuchu shuka. Sijui.
Simba Ulaya. Wewe mimi na wewe unaelewa. Wewe unaelewa. Wewe tuachiana. Vipi bro? Fresh, mambo ni aje? Ndio tumalize hapa tuko namba yako kwanza. Yaani kuna vitu nataka tufanye kwenye mechi ya Simba na Yanga ila ni kesho au kesho kutwa.
Tunakuja mtaani.
Tunakuja mtaani kwako.
Mzaramo. Mzaramo.
Kuna neno moja la mwisho.
Mzaramo bado anataka Mzaramo.
Anarudi sasa hivi. Bazara mshikaji anarudi sasa hivi.
Mzaramo.
Ifunge kwanza.
Bwana, hizo zilikuwa hisia za mashabiki wa Wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya mchezo kumalizika magoli 2-1. Na mimi naitwa Alwatan Abdulaziz, nikutakia utazamaji mwema wa video zinazofuata kupitia ukurasa wako huu huu wa YouTube wa Shuti Kali TV. Tukutane tena wakati mwingine, lakini bila kusahau tarehe 8 ya mwezi wa 5 mambo yatakuwa ni bulbul, mambo yatakuwa ngari ngari. Siku hiyo unaambia mtoto hatumwe dukani. Unakosaje kuja uwanjani? Ukikosa angalia Shuti Kali TV kupitia YouTube na mambo yatakuwa safi. Oya mzee wangu, upo?
Nipo mwanangu kama kawaida, kama unavyoyaona, yani nimekaa kileleni, unaona kabisa, yani nimekuja na manyoya ile lile livumbi vumbi lile kule juu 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 la tarehe 8 ile kule.
Tarehe 8 tunafanyaje?
Tarehe 8? Tarehe 8 mzee, kama kawaida wanakufa nyingi tena. Mimi nimeomba TFF waongeze marefa. Najua marefa watatembea upande huo.
Marefa kivipi?
Marefa si wao wanabebaga timu ile, wewe hujui. Ile timu inabebwa ile. Sema nini? Sije kachanika mbeleko yao, lisije kachanikia hapa. Kwa kuwa hivyo tunaenda sawa. Kama jana ulivyoona. Jana unajua wamefanyiwa vitu sivyo ndivyo. Wale wenzetu wale wameonewa sana. Mbeleko nyingi sana zimepita mpaka goli kabisa, mtu anakatazwa. Penalti mtu anafunika. Sisi tusiongee mengi sana. Tuangalie tarehe 8, tunaomba hesabu zao. Yaani sio hesabu, yani si wanaingia kwa 11 wachezaji. Mimi naomba wangeongeza watu watatu.
Tarehe 8 mpira ukiisha uvae hizi nguo sawa?
Sio nivae hivi nakuja na zingine. Mimi naitwa Popo aka Mnyama Manyoya, ukipenda Fujo TV. Kama kawaida nipo nao.
Asante bwana, alikuwa ni Popo. Mimi acha niende zangu, na kama ninavyokuambia bwana, tarehe 8 mwezi wa 5 ndio siku ambayo mtu anajulikana hapa bwana. Yule anaongoza.